Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni Ijumaa ya Novemba 17. Hii ni Sports Gear, hii ni PMTV, sehemu ambayo sisi hapa tunakutana kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu za michezo ambazo zinaendelea hapa nyumbani, lakini tukiangalia pia kwa matukio ambayo yanaendelea barani Ulaya kwenye michezo. Lakini mimi ni Justa Julius ambaye leo niko sambamba na Raymond Elias Malafiale
Yeah. Marafyale.
pamoja na Juma Shabani mzee wa Toronto.
Vipi?
Nini?
Mbona umecheka sana umesema Marafyale?
Eti umefurahi?
Nimefurahi. Tunaelekea kipindi cha usajili.
Yeah.
Kuna mtu wa kuitwa Augustine Okla. Kwenye mechi 7 tayari ana goli 5 na ana assist 2.
Wewe.
Ameshakuwa man of the match kwenye mechi moja. Kwa hiyo Makala huu ndo muda sasa kwanza kumtizamia. Nadhani baada ya kutoka Simba akarejea nchini kwao Ghana, kwa kule anakiwasha kweli kweli. Yule tulikuwa tunaambiwa Simba wa Afrika amerejea akiwa nchini kwao Ghana kule. Kwa hiyo hizi ni fursa sasa kwa upande wa vilabu vya Tanzania kama vinaweza vikamrejesha. Achana na yale mambo sijui ya kupanda juu ya meza, achana nayo, tuangalie sasa hivi uwanjani. Kana huku starehe zilikuwa nyingi, ila kijana amejitafuta.
Hatari. Na bongo ukiona bongo usipokaa vizuri huku, unaenda na maji.
Au unateleza kwa sababu hata ukiangalia kiwango cha Aziz Ki msimu uliopita, Waswahili wanakuambia ukiachana na misumari tu, pia alikuwa ni mtu wa viwanja. Kwa
Mbona msimu huu kama ndio imesambaa sana eti?
hii ya msimu Sunate mwenyewe alikuwa tukatulia tu, watoto wako pembeni, lakini ile ya msimu uliopita ile alikuwa naye anaingia kati pale.
Naye anaingia kati. Sawa bwana. Lakini sisi tuna story leo za kuzungumza kuhusiana na Yanga.
Yeah.
Yes, kuna tetesi za kwamba kuna wachezaji kwenye kikosi cha Yanga tayari wameanza kunyemelewa nyemelewa, ambao ni key players kwenye kikosi cha Yanga pale. Kwa hiyo tukuje kulizungumzia hiyo, lakini tukumbuke pia Stars inaingia dimbani kwa siku ya kesho. Kwa hiyo tutakuja kuangazia hilo pia. Tukiangalia pia ni kipi ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti, niko na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Moja kwa moja basi tunaenda kuiprologue yetu ya kwanza. Tunapoiprologue yetu ya kwanza tuko sambamba kabisa na PMBet ambapo promotion ya Royal Sports inaendelea. Promotion mpya kabisa inaendelea. Sio mpya lakini imeanza upya.
Yeah.
Kwa hiyo wale washindi ambao wanajua kucheza na mikeka vizuri, ni wakati wako. Tengeneza mkeka wako, alafu pale mwisho wa wiki ambapo wewe unakuwa unaongoza points kwenye leaderboard, basi mshindi wa kwanza anaweza kuondoka na pikipiki, lakini kuna washindi wengine 100, jumla wanakuwa 99.
Yeah.
Yule wa pikipiki ndo anakuwa
Wa 100.
Wa 100.
100. Kwa hiyo sasa wale 99 wengine wanaondoka na vitita vya pesa tofauti tofauti. Pale tu ambapo wiki inakamilika, basi ndio hapo hapo pesa yako inaingia kwenye simu yako, kwenye akaunti yako ya PMBet. Kwa hiyo endelea kubashiri na PMBet ili bonus hizi na hizi zawadi zingine ambazo zinazidi kutolewa, basi huo unanufaika nazo, uwe wa kwanza wewe kuzipata. Moja kwa moja basi tuanzie hapo kwenye klabu ya Young Africans ambapo taarifa zinasema wachezaji Maxi pamoja na Pacome kwenye ile map. Sasa imebakia A tu ya katikati pale, ila kwenye ile M and P za kwanza na mwisho tayari hawa wachezaji wawili wameanza kutupiwa jicho na klabu ya Zamalek. Taarifa zinasema kuwa kwenye hii michuano ya ligi ya mabingwa wanaenda kutumwa scout kwa ajili ya kuwatazama hao wachezaji wawili wanapokuwa nje ya Tanzania na watapokuwa ndani ya Tanzania, wawaangalie nini watafanya kwenye hii michuano. Na michuano ni mikubwa.
Yeah.
Watu wakasema hebu kwanza tushaona kwenye ligi potential ipo, performance walijitahidi, tuone wanapoenda kukutana na wakubwa sasa tufanye nini?
Wakubwa. Na nadhani zaidi ni kwamba target ya Zamalek ni kwamba kwenda kuwatizama kule nchini Nigeria, nchini Algeria kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad, na ukiangalia kwamba wanajaribu kuweza kwenda kuwatupia macho na watakuwepo pia hapa kwenye mechi tatu hapa za nyumbani ambazo Young Africans pia watacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na mechi nyingine ambayo nadhani wataangalia zaidi kwa ukaribu ni mechi yao ya marudiano dhidi ya National Al Ahly. Unajua unapovizungumza vilabu vya nchini Misri lazima wazungumze Zamalek pamoja na National Al Ahly. Hizi ni timu ambazo zina uwezo mzuri wa kiuchumi, zina uwezo mzuri pia wa kutengeneza kila kitu ambacho wao wanaamini ambacho wanaweza wakawa nacho, lakini ni katika kuongeza pia maboresho kwenye upande wa kikosi chao. Of course ukiangalia Al Ahly wamekuwa na utawala kwa asilimia kubwa, na hawa pia miongoni mwa dabi kubwa barani Afrika ni hii dabi ya National Al Ahly dhidi ya Zamalek. Kwa hiyo tunapozungumzia Zamalek ni miongoni mwa timu ambayo ni kubwa zaidi kuliko hata ile timu ambayo ameenda Fiston Mayele ya Pyramid. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba target yao ni kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuwatizama hawa wachezaji kama watakuwa na potential kwenye upande wa kikosi chao, wanaweza pia wakakaa mezani kwa ajili ya mazungumzo. Umezungumza Mapu ambayo nadhani kama watafanikiwa hilo wataenda kuibomoa kushoto na kulia, itabaki A ambayo
Usiseme wataenda kuibomoa. Tuseme wataenda kui challenge kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nina mashaka sana kwamba Engineer Hersi anaweza akaliruhusu hilo kwa kirahisi.
Akaliruhusu. Kikubwa pesa.
Pengine anaweza kumfikiria mchezaji mmoja, lakini kuwatoa wote wawili kwa pamoja ile pap, yani kwamba Zamalek ikatokea wameridhishwa na viwango vya wachezaji wote wawili kwenye hii michuano, alafu wakapeleka ofa Yanga, wote wawili wakatolewa kwa mkupuo, linawezekana hilo Ray?
Kwangu nafikiri itakuwa ni biashara kichaa kwa upande wa Young Africans na biashara ya faida sana kwa upande wa Zamalek ambao wameonekana kuvutiwa na talent ambao wanaiona kutoka kwa vijana Maxi Mpia Nzengeli Mkongolizi, lakini pia Pacome Zouzoua Ivory Coast, of which yani talent pamoja na brilliance na uwezo it's there to see kwa kila mtu. Yani kila mtu anaona, kila Mtanzania ukimuuliza anajua kwamba wale watu ni wanastahili kiasi gani na wanacheza kwa uzuri kiasi gani. Kwa hiyo mimi kwangu naamini lilikuwa ni swala la muda tu, lakini sioni kama hii biashara inaenda kutokea kirahisi kama watu ambao wanahisi. Sawa, Young Africans inaweza ikafanya biashara, lakini kwangu siamini kama itakuwa rahisi kuwatoa wachezaji wawili tena ambao hawajamaliza hata msimu ndani ya klabu. Nafikiri Young Africans kama watakuja kuuza basi ni msimu ujao. Kwa msimu huu sidhani kama wanaweza wakaruhusu hiyo biashara kutokea. Lakini pia Justa, wakati unaanza kuitambulisha hiyo story, kuna kitu umekizungumza, wanatuma scout kwenda kuwatizama wachezaji scout, of which vilabu vyetu vimekuwa yani havijaifanya hiyo biashara, scout anaenda kukutazama, na ndio maana tumekuwa na sajili ambazo katika sajili tufanye 100% basi zilizofanya vizuri ni 30% mpaka 35% tangia vilabu vyetu vikubwa vimeanza kusajili, hasa wachezaji ambao wanatoka mataifa mbalimbali hapa Afrika. Wenzetu wameendelea kiasi kwamba wanasema okay, tumeshawatizama kwenye ligi, of which scout wao walikuja kwenye ligi, sio mchezaji unaenda YouTube Chegea umepiga foul. Yani kwanza mchezaji mwenyewe anakuwa na mtu videographer wake ambaye anamtengenezea clip nzuri, anaziweka YouTube, watu wanaonesha clip YouTube, wanaondoka naye, na tumekuwa tunasajili kutokana na hivyo. Kwa nafikiri ifikie muda pia vilabu vyetu, Simba nimeona msimu huu wamemtambulisha scout, lakini mpaka sasa hivi sidhani kama kuna kazi yoyote ameifanya mpaka sasa hivi.
Akafanya sikuwa before ya dirisha la nini la usajili,
Yani kama kazi yake ndio hii,
Wewe. Kwa hivi kwani yule alisajiliwa baada ya muda gani?
ndio hiyo,
yule si usajili tayari.
kabla ya msimu kumalizika walikuwa tayari washamtambulisha, na miongoni mwa usajili wake ambao aliufanya akiwa kabla hajatambulishwa rasmi na kikosi cha Simba ni usajili wa Ismail Sawadogo.
Sasa ilikuwa muda gani?
Kwa hiyo amekuwa ndani ya mwendelezo.
Juma, unataka yani kama yani all in all Juma,
Ile ni kama nani bwana, ni kama ile kwenye story kuzungumza.
Hakuwa official toka mwanzo, lakini alikuwa ni sehemu ya ushauri na sehemu ya mapendekezo ya wachezaji. Kwa hiyo nadhani baada, inawezekana kuna baadhi pia ya wachezaji ambao alishauri klabu ikaenda ikawasajili wakawa na potential ndani ya klabu.
kama kazi yake ndo ile Juma, kama kazi yake ndo ile, kuna namna ambayo ile barua ambayo ilitoka kwa Robertinho pamoja na kocha wa viungo nafikiri inabidi imfikie scout hiyo, kwa sababu naamini katika sajili ambazo wamefanya sasa hivi klabu ya Simba, Uvuchi anaweza kama amehusika, kama alianza kuhusika way back before.
Kwa hiyo ndo maana akaamua kufanyaje?
Wamesajili wachezaji zaidi ya 7 na walio click ni wawili. Unaweza kuona ni kiasi gani na kwenye sajili wanasema at least hit nusu ya kile ambacho umekisajili. Unaweza ukasajili wachezaji 10, at least watano wafanye vizuri. Sasa unasajili wachezaji 7, wawili ndo wana click I say. Alafu wewe ndo scout umetambulishwa kwa ajili ya kuweza kuimprove eneo la scout na kuhakikisha Simba inapata wachezaji ambao wanatakikana. Nafikiri kuna haja kubwa sana ya kumtathmini. Lakini pia upande wa Young Africans wanasema sijui Mtine ni mtu wa mpira, sijui Elsi mtu wa mpira, kuna watu ambao wanafanya nao kazi. Nafikiri pia nao ifikie wakati sasa wao wanatumia scout kuangalia wachezaji, japokuwa kwenye sajili zao mara nyingi zimekuwa hits Kuliko misses kwa hii misimu hivi karibuni, lakini ukikumbuka miaka mitatu nyuma ise walikuwa wanaingiza 11, anafanikiwa mmoja, anatoa tena wote 11.
Ai, wali
Kwa nafikiri kuna haja ya vilabu vyetu kupiga hatua ya kimpira.
ipe.
Tuliambia ipe mdogo wake Adebayo.
Bro.
Aku nimekumbuka
Adebayo, ipe Adebayo. Ipe Adebayo.
ile nani ile Baraka Mpenja anasema ipe mwe mwe.
Wa tunaleteaga vitu vya ajabu sana.
Na unajua kwamba msimu wa kwanza wa Engineer alienda kuleta wachezaji wengi ambao nadhani walikuwa flop zaidi, kwa sababu ndo msimu ambao alienda kwenda kuwasajili kina Michael Sarpong, kina Carlos Carlinho, kina Ipe, akaenda akawasajili kina Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda. Nadhani usajili ambao kidogo ambao wananchi waliuona ulikuwa na impact ni usajili wa TK Master pamoja na Mukoko Tonombe. Kwa hiyo nadhani of course kuna namna ambayo alikuwa anajaribu ya kuweza kutengeneza zaidi msingi ambao utakao kuwa bora sana. Angalia kwenye eneo la kiungo, kuanzia kwenye standard ya kina Mukoko Tonombe ikatoka, ikaja grade ya kina yani Kibangala imeshaondoka, sasa hivi wana grade ya Khalid Aucho. Nadhani kumekuwa kuna mwendelezo bora zaidi wa wachezaji ambao wanaingia pamoja na kufanyaje na kutoka. Kwa hiyo mi pia sidhani kama inawezekana ikawa ni rahisi sana, japo tumeweza kushuhudia hili jambo likiweza kutokea. Kwa upande wa Simba walikubali kuweza kuuza wachezaji ambao walikuwa ni muhimili zaidi kwa upande wa timu. Na tunapozungumza Yanga ni kwamba hawa wachezaji ambao wanahusishwa wamekuwa ni sehemu ya muhimili wa timu. Kwa pamoja ukiangalia kwenye upande wa ligi kuu kwa wao kama wao wameshafunga zaidi ya magoli 11. Max akishafunga magoli 7, Pacome kafunga magoli 4. Kwa hiyo ukiangalia kwamba wamekuwa na impact ya moja kwa moja kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Of course unapokuwa na timu bora lazima pia na watu wawe wanaangalia kwenye upande wa kikosi chako wanaweza wakamchomoa nani ili kuhakikisha kwamba na wao wanaenda zaidi kwenda kujiimarisha.
Lakini wana uwezo huo wa kusurvive huko.
Young Africans.
Hawa wachezaji Maxi pamoja na Pacome, sio mara moja au mara mbili. Kuna wachezaji hapo wana click wanafanya vizuri, lakini watakapotoka tu, watakaponyanyua mguu wao nje ya Tanzania wakienda kwenye timu zingine huko wana flop.
Mimi nafikiri kusurvive au kuto kusurvive, asilimia zaidi ya 70 inakuwa kwa mchezaji mwenyewe. Mazingira ni asilimia 30, sijui na vile vitu vya nje uwanja mara nyingi vinakuwa ni asilimia 30. Kusurvive ni wewe, how determined are you? Ni wewe unajitoa kiasi gani, kwa sababu tumeona watu wengi wamekuja wakina Chama ambao walionyesha uwezo mkubwa sana hapa Tanzania, lakini walivyoenda kule ni watu ambao walikuwa wanakaa nje, wakina Luis Jose Miquissone, lakini pia hata timu yake ya Zambia, lakini pia hata Mayele hajaanza kwa ule kasi ambao watu walitarajia.
Hata timu yake pia ya taifa ya Zambia.
Kwa nafikiri kusurvive na kufanya vizuri kwa mchezaji asilimia zaidi ya 70 iko mikononi mwa mchezaji mwenye, asilimia 30 ni vitu vya nje ya uwanja. Lakini
Ikitokea Zamalek wamevutiwa na Maxi na Pacome kwa wachezaji sasa, kwao ni itakuwa ni dili zuri kwenda huko kulifikiria hilo dili au kusalia Yanga, kipi kitakuwa ni sahihi kwao?
Yeah.
inategemea unahitaji nini.
Kwa mchezaji anahitaji pesa zaidi, ila kwa upande wa Yanga wanahitaji wachezaji kuweza kubaki nao, kwa sababu wameshaanza zaidi kuweza kufanyaje, kuanza kutengeneza msingi ambao utakao kuwa bora. Na Yanga ukiangalia kwamba target yao kwenye upande wa dirisha dogo kwenye eneo la kiungo wametarget kusajili kiungo huyu ambaye atakaye kuja kuwa backup ya Khalid Aucho.
Moja.
Kwa hiyo nadhani mipango yao yote mikubwa ni kuhakikisha kwamba anaenda kubaki na hawa wachezaji, kwa sababu malengo yao makubwa ni kuanza kufanya pia vizuri kwenye hii michuano mikubwa, kwa sababu ili ujiite wewe ni timu kubwa lazima pia ushiriki michuano mikubwa, na mafanikio ambayo nadhani anawatesa zaidi ni kuweza kufika kwenye upande wa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wanajaribu kuweza kuangalia kama kutakuwa kuna uthubutu walau pia kuweza kufika mbali kwenye michuano ya klabu bingwa.
Okay, sawa. Tuangalie basi pia na ambao wameandikwa kwenye kurasa za magazeti. Mwanaspoti wamekuja na taarifa ambayo inasema Stars mbele ni Samatta Msuva.
Mbona wanamwingilia kocha wetu jamani? Adeli waambie kashavujisha kikosi. Mbona kama tunaenda kufanya kazi ya bure.
Yaani kwanza ulipoanza kuguna lei.
Nimeanza kuguna kwa sababu Yaani siamini sana kama Adel Amrouche ni muumini wa Mohamed Ali Samatta
Anaenda na hiyo option.
Yeah.
kutokana na yeye anavyocheza, style ambayo anacheza. Ni Mbwana, kumradhi.
Mohamed Mbwana. Unajua mpaka nimeshtuka hivi
Mohamed Samatta hujakosea.
Kaka yake.
Ni kaka yake.
Kaka yake, nimemtaja kaka yake. Sidhani kama ni muumini sana kwa kile ambacho anakidisplay, kwa sababu yeye anahitaji watu ambao wana pace pale mbele, na ni muumini wa kutumia zaidi back 3 ama back 5 timu inavyojilinda na kuwa na watu wenye pace mbele. Samatta alikuwa na pace labda miaka 5 nyuma au 6, lakini sasa hivi naona vijana ni favorable zaidi kuanza pale mbele kuliko Msuva na Samatta. Which lakini Msuva ana zaidi ya 78% anaweza kaanza mchezo.
Kwamba hadi Msuva wewe unaona itakuwa Yani Msuva wewe you don't support yeye kwanza.
Anacheza. Hiyo sasa usipo support Msuva utakuwa na support nini?
Ndio hapo sasa.
Magoli zaidi ya 65% kwa mechi zaidi ya 7 mpaka 8 yanatoka katika miguu au kichwa cha Simon Godi Msuva.
Yanatokea kwenye
Tumekuwa tukishinda 1-0, sijui 2-1, magoli asilimia nyingi zinatoka katika kichwa na miguu yake.
Kwa hiyo inaweza ikutugharimu kama kocha akienda mbele na Mbwana Samatta.
Inategemeana na game plan ambayo amekuwa ataenda kuitumia leo, lakini kama atatumia ile ambayo amekuwa akiitumia kesho, kama ataitumia ambayo amekuwa akitumia kila siku, Samatta simuone akianza, kwa sababu naamini japo kuna mabadiliko makubwa, lakini naamini ataopt kwenda na vijana wenye pace ili kuweza kuwa surprise Niger ambao ni kama ametupania baada ya mechi mbili ambazo tulicheza nao miaka hii ya hivi karibuni kuenda kuwa na matokeo mabaya kwao.
Ni kesho, ni kesho.
Walisare nyumbani, goli la George Mpole dakika ya kwanza kabisa, lakini wakaja nyumbani huku kwetu tukawakanda, wakasema sijui kuna figisu tumewafanyia na kocha vikali aliahidi.
Hivi George ameitwa?
George
Nani?
George Mpole hajaitwa.
ameitwa kufanya nini? Kufanya nini? Kufanya nini?
Hamna.
Mimi nadhani ifike hatua pia ya ile mechi ya Sudan.
Aliitwa kile kipindi cha Sudan.
Nadhani tumwangalie zaidi George Mpole kwa upande wa sasa hivi.
Anacheza?
Na bahati mbaya Clement Mzize naye hayupo.
Timu yake haichezi.
Ina maana kwenye timu bado tuna ile mentality kwamba tunapokuwa na wachezaji wakubwa kwenye upande wa kikosi inaenda kuwapa pressure zaidi wapinzani ambao tumekuwa nao.
Mzize yupo, Mzize yupo.
Mzize hayupo. Jana nimeona kwenye mazoezi ya Young Africans yupo. Kwa hiyo hajasafiri na timu. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho najaribu kuweza
Okay.
Lakini aliitwa.
kukitizama. Sijajua.
Aliitwa. Kuitwa aliitwa.
Labda hayupo kwenye mipango.
Enda yupo.
Picha za jana Mzize yupo.
Picha za mazoezi ya Yanga.
Ya Yanga. Yupo Clement.
Labda za nyuma kidogo.
Jana yupo nyumbani Clement.
Yupo nyumbani.
Na jana timu ilikuwa Morocco. Kwa sasa Samatta kuna kitu kimoja. Samatta ni mzuri iwapo kama tunashambulia na timu ikiwa na mpira. Lakini kama hatuna mpira nadhani inakuwaga changamoto kubwa sana. Yaani tunaanza kujikaba kuanzia juu. Samatta hakupi kitu ambacho atakachokupa Simon Msuva, kwa sababu Msuva ana faida timu ikiwa na mpira na ikiwa pia haina mpira, ana uwezo pia mzuri wa kuja kufanyaje, kuja kukaba. Samatta bado ni aina ya wachezaji ambao wamekuwa anacheza akiwa ni aina ya wachezaji ambao anajihami sana na majeraha kutokana na namna ambavyo umri pia alikuwa nao, kwa sababu kwa sasa hivi Samatta akipata injury yote aina kubwa inaweza ikamsababisha akakaa nje kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa mwoga sana kuweza kujitoa kwenye upande wa timu ya taifa, na hili sio kwamba watu wameweza kuliona jana au leo, ni jambo ambalo la muda mrefu sana. Samatta amekuwa hajitoi kwa asilimia kubwa kwenye upande wa timu yetu ya taifa, japo amekuwa kama kiongozi mzuri kwa upande wa vijana, amekuwa akiwapa hamasa kubwa, lakini mchango wake wa 100% bado hatujaanza kuona kwenye upande wa timu ya taifa.
Hivi haiwezekani kwamba anajitoa ila uwezo kwa sasa hivi ndio umeishia pale.
Yeah, yani mimi ndio hicho kitu ambacho mimi huwaga naona. Yani sidhani kama kuna mchezaji ambaye anafika wakati anaamua kwamba mimi nisiperform kwa wakati huu.
Yaani
Yani ni kitu ambacho akili inataka.
tena ni team captain. Team captain akili inataka ila kuna muda tu mwili unakataa.
Yani akili inataka lakini mwili unakataa.
Samatta so kitu
Ngoja, kwa sababu kuna kitu kimoja kama kwenye timu ya taifa, si ndio? Hayupo George Mpole, sawa, ambaye ni namba 9. Hayupo Clement Mzize, si ndio? Tuna Mbwana Samatta.
Clement atakuwepo bana.
Lazima option ya kwanza tu acheze nani?
Samatta.
Acheze Mbwana Samatta. Yaani hakuna namna.
Sasa hivi kwenye safu ya ushambuliaji kwa wachezaji ambao walikuwa wameitwa kuna Mbwana Samatta, Simon Msuva, John Bocco, Kibu Dennis, Abdul Suleiman Sopu, Ben Starkie, Mateo Anthony, Charles M'Mombwa pamoja na Clement Mzize. Hao ndio wachezaji kwenye safu ya ushambuliaji ambao walikuwa wameitwa. Ambao mpaka sasa hivi ndio Clement hayupo.
Hayupo. Na jana akafanya mazoezi akiwa na kikosi cha Yanga.
Labda kama kapata majeraha ya fast.
Kibu Denis naye hayupo pia.
Sasa majeraha anafanyaje mazoezi?
Kibu Denis hayupo?
Kibu hayupo, si aliumia game dhidi ya Young Africans.
Hayupo Kibu. Aliumia. Kwa maana tunamkosa Clement, tunamkosa Kibu, si ndio?
Ni Msuva. Hivi haiwezekani kwamba hiyo ya picha Yanga ikawa ni weak backs. Sidhani yani kama labda ngoja tusubiri na kuona.
Hapana, hii ni ya jana usiku. Yaani mazoezi ya jana jioni Yanga ndo wamepost.
Okay.
Kasheshe.
Lakini pia nafikiri Taifa Stars isichukulie poa Niger kwa sababu ukiangalia katika zile rankings za FIFA rankings katika ngazi ya timu ya taifa, ukiangalia Taifa Stars inashika nafasi ya 121.
Yeah.
Kwa lile kundi mtu anashika nafasi ya chini kabisa ni Niger ambaye anashika nafasi ya 129, na katika tumekutana naye mara mbili tu, of which kwao tulisare, lakini huku tukaja tukambomoa. Lakini pia kuna wachezaji ambao nafikiri wanaweza kawa ni watu ambao wanaweza wakaipa tough tough game timu ya Taifa Stars, hasa eneo la midfield. Wana watu kama wakina Mohamed ambaye anacheza timu ya Maccabi Haifa ambayo inacheza Europa League msimu, lakini pia wana mtu kama Salim Abubakar ambaye anacheza Sassuolo huko, lakini pia wana Yusuf Amlui ambaye anacheza klabu ya Esperance de Tunis. Unaweza kuona ni vilabu vikubwa kiasi gani, lakini pia wana mtu kama mshambuliaji kama Souma ambaye anacheza TP Mazembe, amecheza CS Belouizdad. Kwa hiyo unaweza kuona wana watu ambao wanaweza wakaipa tough tough game. Kitu pekee ambacho kinanifurahisha kwa Tanzania ni kwamba Tanzania ni timu ambayo hairuhusu mabao mengi, ni wagumu sana kufungika. Kama kuna sehemu ambayo Amrouche amefanikiwa kwa asilimia kubwa ni kuweka safu ya kiungo na uzuiaji ya timu ya taifa kuwa katika ubora mkubwa. Tanzania mara ya mwisho kuruhusu magoli zaidi ya mawili ilikuwa ni Septemba 2022. Kwa hiyo unaweza tumeenda mwaka mzima hatujaruhusu magoli mengi. Lakini pia kitu ambacho kinaweza kikaamua mchezo, timu ya Niger haifungi mabao. Yaani ni timu ambayo haifungi mabao. Katika michezo yao sita ya mwisho ya timu ya taifa wamefunga bao moja tu. Wakati sisi katika michezo yetu sita tumeingia kambani mara nne. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho anatakiwa kukiimprove Amrouche ni sisi kuconvert chances kuwa magoli, lakini pia ile compactness ambayo amekuwa akiofa kule nyuma akienda nayo, nafikiri basi tuna nafasi kubwa ya kupata matokeo chanya kuliko kupata matokeo hasi.
Si ndo maana mwalimu anapigia kelele wachezaji wapewe nafasi.
Mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi ratiba yetu ni ndo tunakutana na tarehe 18 na Niger ambao sasa ndo itakuwa kesho,
Niger,
Kesho.
lakini hii tunachezea Morocco hii mechi na sisi tutakuwa
Yeah.
mtu ambaye tunamweza Niger, tunamweza.
mtu ambaye tunamweza ana hasira na sisi huyu, mnakumbuka?
Tunamweza yule. Yaani unajua kuna mtu hata uwe na hasira vipi, kuna mtu hata uwe na hasira vipi umwezi.
Alisema atawachia wajana.
Umwezi sawa, lakini baada ya hapo tunakutana tarehe 21.
Morocco.
Morocco.
Sasa hiyo
Hii inakuwa nyumbani. Tunacheza na Morocco lakini tunakuwa nyumbani.
ndio maana nasema hiyo si tunamwachia tu Mungu.
Hivi mnajua hizi ni siku mbili tu.
Ni siku mbili.
Tunamwachia Mungu. Sasa ndio maana ndege ya mama ipo kule.
Tarehe 10.
Yaani kubaa mechi wanaingia kwenye jeti tunaondoka.
Yaani hapa tukimaliza mchezo tunaondoka nayo.
Nyinyi mnaona hiyo match fitness tunayo? Yaani tutakuwa
Sasa Justa, hebu achilia mbali hilo, si ndio?
Sasa no way out just yani sio kwa timu ya Tanzania tu, vilabu yani timu za taifa nyingi zote schedule, yani msimu huu schedule ya FIFA iko tight sana.
schedule ndio iko hivyo.
Kuna mechi mpaka mbili
Imekaa vigumu. Kwa sababu umeiona hiyo ratiba ambayo umesikitika. Taifa Stars inacheza tarehe 18 na tarehe 21. Si ndio? Kuna wachezaji humu wanacheza Simba na Yanga.
Tarehe 24 inabidi wakipige.
Wanacheza tarehe 18, wanacheza tarehe 21, tarehe 24 inabidi wacheze hapa.
Tarehe 24 na tarehe 25
Sawa. Mfano mchukulie Bakari Nondo, Dickson Job, Baka. Si ndio wanacheza timu ya taifa hapa. Wanacheza tarehe 18, tarehe 21
na tarehe 24.
inabidi wasafiri tena hawa Algeria wakacheza tarehe 20, tarehe 24.
Tarehe 24 wakacheza.
Yaani
So masiala. Kuna mtu alizungumza kwamba bana si wanalipwa sijui wanafanya, nikamwambia I say no matter the case, no matter the case.
hawa wanatumia damu.
Hawatumii mafuta.
Yani na hichi ni kitu ambacho kuna mchunguzi mmoja aliongea kuhusu football science akasema kitu ambacho kinaua sana career za wachezaji sasa hivi ni hizi competition kuwa a lot.
Yeah.
Yeah.
Wachezaji wanatumika sana na kinawafanya watu, na zinazidi kuongezwa, kinafanya wachezaji wawe na injury kiasi kubwa, lakini pia
Na ndo zinazidi kuongezwa. Unakuta mchezaji anacheza kwa muda mfupi tu then career.
hata kukupa ile 100% katika kila mchezo ni ngumu. Na ndio maana kuna watu wanasema Bruno Fernandes inabidi achunguzwe.
Haiwezekani.
Sababu yani yeye week in week out usikii huko nje huko anapiga timu ya taifa, anapiga huku, anacheza Carabao, yani anacheza kila tournament lakini bado yupo vile vile. Ndio akasema
Msimu ujao pia inaongezeka michuano ya African Football League. Hatuanzie robo finali, tutaanza hatua za awali mpaka finali.
Bwana we.
unamkumbuka Pedri?
Bwana we. Hii si ndo
Unamkumbuka Pedri?
Yeah.
Pedri.
alisema inakuwa kama ligi sasa hivi.
Kuanzia msimu unaokuja na timu zitaongezeka mpaka kufikia ngapi?
Msimu unaokuja. Sijui 24, 24 kama sikosei.
22, 24. Umeelewa?
Unamkumbuka Pedro ya Barcelona?
Yeah.
Alicheza mechi kama sikosei kama 80 hivi ndani ya msimu mmoja. Mpaka sasa hivi Pedro unamuona. Yaani Rodri mwenyewe huyu kuna kipindi Man City alikuwa hamtumii baada ya kucheza msimu mzima.
Yeah. Walimpumzisha.
Sawa.
Kuna haja hizi tournaments kufikiriwa.
Ya kweli. Mwanaspoti akaandika pia Jobu Baka wa mshtua Gamondi, yupo pia Mwamnyeto yaleta mtaalam mpya. Lakini kwa Benchika Simba ivunje benki. Dau lake sio la kitoto, mabosi sasa wakuna vichwa. Lakini Mgunda arejeshwa Msimbazi, sikia alichokisema Baleke.
Swala lilikuwa la muda tu.
Sema kuna kitu kimoja.
Ilikuwa swala la muda.
Kama hatorejea Mgunda, kama Mgunda hatorejea kwenye upande wa timu, Pablo huenda akarejea tena.
Mgunda yani walikuwa wanazunguka mbuyu tu. Pablo Martin.
Franco.
Haraka akae. Tushaondoka huko.
Eh? Anaweza akarejea.
Tushaondoka huko, tushaondoka.
Kweli?
Yaani kwenye hao waliopita pita kuna mmoja anarejea hapa.
Tushaondoka.
Yaani kama sio Sven, kuna Pablo.
Yaani tumetoka kwa Sven mpaka kwa Pablo.
Yeah, kuna mmoja ndo akachomekwa pale.
Yaani kama kuna unaweza ukazungumza na waambie baba wachane wallet. Vitu vizuri natakiwa unachana wallet. Tusianze yani kocha anataka kuanza kumlipa kocha, yani wanapishana kidogo tu na mchezaji, kocha anatakiwa uchane wallet. Hamna kitu ambacho kinauzika duniani kama brilliance. Unajua makocha wako tofauti tofauti, lakini wale makocha wenye brilliance ya kuicoach team na kuifanya ikafanya vizuri ni wachache sana.
Diamond, hapa Tanzania kuna timu gani ambayo inaweza ikamlipa kocha milioni 60 tu kwa mwezi?
Mimi nafikiri tunaelekea huko bado.
Naelekea huko. Achana na Pitson ambaye analipwa zaidi ya milioni 250.
Yeah. Lola Mkwane yule wa Mamelodi msimu uliopita tule Simba sio kujichanganya, akaambia mimi ya kwa mwezi tuondoke.
Umeelewa?
Watu walivyogeuka kwanza, watu waliona makoti tu, watu wamegeuka wametoka chumba cha kikao.
Na Pitson sio kwamba unapomsajili Pitson anakuja yeye mwenyewe, anakuja na taasisi yake.
Pitson Mosimane
Yaani kwa mfano akija hapo inabidi kina Matola wote waliondoke, na maana anakuja na benchi lake la ufundi. Umeelewa?
sio mbaya.
Sasa sisi bado hatujafika kwenye hiyo stage. Yaani lazima tumlete kocha tuanze kumlenga na wengine.
Lakini kwamba makocha yani sawa Juma, yani tusiwe short sighted kiasi hicho kwamba Afrika yote, dunia yote makocha ni hao tu. Kuna makocha ambao wana achana, kuna makocha ambao wana vitu vikubwa kuliko hao ambao tunaona kwenye majina, lakini tu ni ile kutafuta.
Mzigo.
Ndio maana nasema klabu ya Simba katika kitu ambacho inahitaji ni utulivu katika swala hili.
We siku ile nilivyokuuliza, ngoja ngoja ngoja.
Mgunda pewa timu, watu wakatafute kocha, wasiwe na pressure.
Kuna siku nishakuuliza Robertinho alipo bei gani? Sio niambia milioni 10 wewe.
Alipo shilingi ngapi?
Milioni 10.
Ndio hela ndogo tu ya kawaida.
Sasa kuna kocha gani bora ambaye utakayemleta ambaye atakubali kuchukua hela hiyo?
I say, yani achana zile top top dogs majina ambayo hapo. Kabla ya kuja Tanzania Pablo uko unamjua?
Hapana.
Walienda walifanya scouting huko na mshahara wake haukuvuka hata milioni 20. Waende wakatafute kocha, wasing'ang'ane tuna haya majina ambayo kila mtu anayajua kwamba tusajili jina, usajili jina la kocha, sajili billions na kitu ambacho anaweza akakupa.
Yaani
Miguel Gamondi kabla ya kuja Tanzania, 80% ya Watanzania walikuwa hawamjui.
yeah.
Unaamini Miguel Gamondi analipwa milioni 60 kwa mwezi?
Haifiki hiyo hela.
Haifiki. Of which Simba nao wanaweza akafanya hivyo, kaenda akatafuta kocha ambaye ana quality kama ile. Waache uvivu, wasiwe na haraka, weka Mgunda kazini, katafute kocha.
Shehe, kocha umlipe milioni 60. Hapo hapo kuna
Sio lazima iwe 60, sio lazima.
Milioni 60.
ngapi?
Gamondi anachukua 60, Nabi alikuwa anachukua 60.
Ngoja ngoja. Nabi mkataba wa kwanza alikuwa anachukua 25, si ndio?
Anachukua 60.
Ule wa pili nadhani ilipanda mpaka kwenye 30.
Simba aweza akatoa 30. Kama kuna wachezaji wanakula 15 na wachezi pale.
Kocha ngoja ngoja. Kocha alikuwa anachukua mshahara mkubwa Simba alikuwa ni Didier Gomes, si ndio? Alikuwa anachukua milioni 23 kama sikosei. Sasa hapo hapo tunataka kocha ambaye anataka mshahara mkubwa.
Sio hatutaki kocha anataka mshahara mkubwa.
Tunasikia taarifa wachezaji wanadai mishahara zaidi ya miezi mitatu.
Juma, kocha, yani kuwa kocha bora haimaanishi yani kocha bora alipwe mshahara, haimaanishi lazima awe analipwa mshahara bora.
Umeelewa? Tangu balance hapo.
Uvivu wa kufanya scouting, majina ni yale yale, uvivu kwamba Afrika kocha Ibenge. Yaani ni yale yale majina ya pop.
Yeah. Yeah.
Kuna makocha ambao ni wazuri zaidi ya Ibenge, kuna makocha ni wazuri zaidi ya Benchika.
Na ndio maana umeona kama sasa hivi sakata linaloendelea Simba kuhusu makocha.
Wapo huko, wapo huko.
Makocha ambao wanazungumzwa
Ni wote ambao wote tumewaona Seven sijui Ibenge, Benchika, kwamba
kwamba
Ibenge Kakanusha akasema hajaapproachiwa na Simba.
Afrika ndio imemaliza.
Ndio, lakini tunasema ile
kama atahitaji
Majina ambayo yana circulate ni yale yale. Ibenge ameanza kutakwa na Simba kipindi hicho. Tangia kipindi hicho anapiga picha hadi na babla wako kwenye mgawa. Mpaka leo kweli kocha ambaye tunamhitaji yule yule Ibenge.
Mzigo.
Sio mzigo kaka. Mzigo Simba inaweza kalipa milioni 30 kwa kocha Uvich. Kuna wachezaji.
Anachukua bei gani kule?
Sio lazima Ibenge Juma, yaani tatizo umekazana na haya majina ambayo yapo hapa. Kuna makocha wazuri tu huko barani Afrika na kuna wachezaji pale Simba wanachukua milioni 15, 14 na wachezi. Kama wanaweza kufanya hivyo kwa wachezaji, toa wale wachezaji, sajili wachezaji ambao wanakula milioni 10 10 kwa kocha alipa milioni 30.
Sasa 10 10 watakuwa na quality kubwa.
Kaka, quality is not about the money. Pia Mzegeli unahisi anachukua milioni 23 Yanga au?
Haifiki hiyo.
Nani?
Kwani sasa hana quality Max, hana quality.
So unaona Yanga wanamboreshea kila siku.
Wamemboreshea mara moja, si wamemboreshea baada ya kuonesha.
Maxi alipokuja hata 15 alikuwa anachukua.
Haifiki.
Inafika.
Haifiki.
Lakini unafanyaje? Unaanzia chini. Mchezaji akiprove kwamba mimi nina uwezo, unaongeza, lakini hakuna haja
eti mkataba wa kwanza tu unamlipa mchezaji milioni 23.
Kama
huo wehu, huo ni wehu.
Kweli. Tena ambao
Subiri tuone.
Yaani kama hatafanya hivyo, si tupo hapa tutakuwa tunachekea pembeni, ila tutakuja kuonea huruma.
Najiuliza sasa hivi walipofanya approach ya pili kwa Louis Miquissone, sijui wanamlipa shilingi ngapi. Sijui.
Na achezi na hana fitness.
Can you imagine?
Na Miquissone kule
Au ile pesa ambayo Chama amekuwa akiitoa. Bana mimi kuna watu wananitaka. Watu wanaingia kwenye mkataba basi tukuongeze mkataba.
Unafikiri baada ya kumboreshea hapa katikati Chama, unadhani haivuki milioni 30?
Yaani Sasa kama unaweza ukampa mchezaji milioni 30 na kwenye kikosi unaweza ukawa unawapa wachezaji 20 sijui 15 na wachezi, ukijumlisha sasa kocha ni huyu mmoja tu anahitaji hiyo 30.
hiyo ndio alikuwa anahitaji yeye.
Kwa sababu hao milioni 30 hawezi kuperform bila kocha.
Ni wachezaji Na wanakaa nje. Haya, huyu nani? Huyu nani? Huyu amemsajili sasa hivi. Au Benikamu yuko kwao huko, analikizo sijui ya miezi miwili, analipwa mshahara zaidi ya milioni 10. Alafu unashindwa kulipa kocha.
Nasikiliza interview ya Senzo Mbatha ambaye sasa hivi ni CEO wa bodi ya ligi ya wapi huko? Si Madagascar. Aliulizwa Tanzania kipi ambacho huwezi ukakisahau. Yaani kipi ambacho ulichoenda nacho afu ukakuta kiki na utofauti. Akasema yeye alienda na professionalism, si ndio? Lakini alikutana na siasa mpira. Kwa hiyo inawezekana sisi tunaamini kwamba ili uwe na timu bora lazima uwe na mwalimu ambaye atakayekuwa bora, si ndio? Lakini viongozi wetu inaonekana hawaamini hilo. Wenyewe wanaamini kwenye timu bora lazima uwe na wachezaji bora.
Sio bora, wenyewe wanaamini katika majina. Yaani wanaamini katika majina. Ndio maana unaweza kuona club, mimi naisifu sana club ya Young Africans na nimeona na hata Azam msimuni kama walijaribu kufanya hicho kitu. Wameenda out of the schedule. Yaani wameenda huko kutafuta wachezaji kimya kimya, lakini ambao hawagombaniwi na ni pure talent.
Ndio maana hata uliona kipindi cha usajili ilikuwa ni
kimya kama wana off, lakini sasa hivi lakini angalia majina yanayo circulate Simba. Sasa hivi wanataka kutuletea Adebayo.
Unaona?
Manzoki.
Manzoki anarudi.
Kweli.
Ambaye yuko na la pili sijui.
Unataka kweli, unataka mafanikio, alafu unasema watu wasijua wameingia uwanjani wanakanyaga kanyaga.
Gazeti la Champion. Champion wamesema kazi imeanza. Maxi Pacome watikisa kambi ya Waarabu, kocha wa Belouizdad afunguka kila kitu. Lakini kocha mpya Simba akutana na vigingi 7.
Atakutana navyo hadi 50.
Lakini Gamondi anasema msiogope, nina faili la CR Belouizdad. Alafu wakati huo wakajiandaa kwa kuivaa ASEC Mimosas, Simba wanasema tutawashangaza kwa Mkapa. Hivyo ndivyo wanavyosema. Sisi ndivyo tunavyomaliza na gazeti la Champion, tuwashangaze tu kwa sababu tunaenda kwenye gia nambari 2. Yes, tunaipole gia nambari 2 tukiwa bado tuko sababu kabisa na PMBet, ambapo promotion ya Royal Win inaendelea kwa wale ambao wanacheza michezo ya casino. Unaweza kucheza mchezo wa casino wowote kwa spini moja shilingi 500, alafu ambapo utapocheza tu hivyo basi na kufanya wewe kuingia kwenye draw ya Royal Win, si ndio? Ambapo mtu unaweza kushinda Nissan Dualis, unaweza kushinda Toyota Pamoja na simu.
IST,
Yaani hivi tunavyozungumza sasa hivi asubuhi hapa mlikuwa mnamtazama tazama Dennis ana spin spin, eh. Kwa tayari ameshaingia kwenye draw. Shangaa kesho.
Sema anacheza kivivu.
Kwa nini tena?
Ati 2000 anaanza kucheza kwa 100 100.
Mbona
Sasa kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua.
Mbona alikuwa na spin kwa buku? Maisha ndo haya haya, mimi nawaambia. Lakini unapocheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unajiweka kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo Dennis asije akadhani 2000 yake tu inatosha.
Ikamsababishia
Hapana. Anaweza.
Akiwa na bahati.
If he's lucky enough anaweza. Lakini ukicheza mara nyingi zaidi na maana wewe unakuwa kwenye asilimia kubwa zaidi ya kuweza kushinda.
nafasi kubwa
Basi moja kwa moja tuangalie ambayo yamejiri barani Ulaya, ambapo kwenye magazeti haya mawili mkononi mwangu, gazeti la Mwanaspoti, Manchester United imeweza kuchafuka hapa nyuma, lakini sasa hivi hapa ambacho kimeandikwa ni kwamba Man United yakataa kumuuza Sancho. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Hiyo ni ya kwanza. Man United imefanyaje?
Imekataa kumuuza Sancho.
Sijui kwa nini. Haya, wakakwambia pia gazeti la Champions sasa wakasema Casemiro kutimkia Saudia. Hiyo ni ya pili.
United.
Hiyo ni United peke yao. Alafu wakakwambia Man United watajiwa bei Ferguson.
Amna ya nne.
Amna ya nne. Yaani wamekataa kumuuza Sancho.
Wametajiwa bei ya Ferguson.
Wametajiwa bei ya Ferguson.
Na Casemiro kutimkia Saudia.
Hiyo bei ya Ferguson ndo bei ya yule tajiri nani yule? Sana nani yule?
Huyu mchezaji Ivan Ferguson wa Brighton. Ivan Ferguson.
Kwa taarifa pia niliona pia yule bwana ambaye anataka kununua Ya, anataka kununua nani hisa asilimia ngapi?
Sir Richfield.
25.
25.
Ameambiwa muone Sir Alex Ferguson ampe maelekezo namna gani ambavyo anaweza akaenda akaboresha zaidi. Kitu ambacho nadhani United wanahitaji zaidi kuona hawa mabosi ambao waliopo sasa hivi familia ya Glazer kuweza kuondoa kwenye upande wa klabu yao, waingie wawekezaji wapya ambao watakaoweza zaidi kwenda kubadili muundo wa timu, kwa sababu ukiangalia changamoto ya United haianzii tu kwa upande wa kocha pamoja na wachezaji, bali inaanzia kwa upande wa juu mpaka kushuka kwa upande wa chini. Cristiano Ronaldo nadhani aliongea pia kwenye interview yake, japo watu wengi walikuwa wanachukulia kwamba alikuwa na makasiriko, lakini huo ndio uhalisia, kwa sababu hata uwanja tu ambao walionao mpaka sasa hivi ni uwanja ambao wa muda mrefu unahitaji zaidi kuweza kufanyia marekebisho. Umeiona Santiago Bernabeu sasa hivi ni aina ya viwanja ambavyo vinafunikwa mpaka juu. Kwa hiyo United kama watabaki kuwa kwenye sifa za timu kubwa, inabidi waingie kwenye mabadiliko ambayo nadhani mfano wao mzuri pia hata wakiwatizama majirani zao Manchester City wamekuja na muundo ambao umekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo ukiangalia bado kumekuwa kuna changamoto. Casemiro nadhani umri pia sasa hivi unaanza kumtupa zaidi. Ni aina ya wachezaji ambao kama hapa tulikuwa tunazungumzia kwamba changamoto ambao tutaanza kuiona kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika ni wachezaji kuwa wamechoka zaidi, kwa sababu wengi wameenda zaidi kwenda kuyatumikia mataifa yao, lakini bahati mbaya kuna wengine ambao wanaenda kwenye mataifa lakini hawachezi pia. Kwa mwalimu atakuwa na kazi ya ziada kwenda kurudisha viwango vyao ili kuwa sawa na hao ambao walikuwa wamebaki kwenye upande katika upande wa kambi zao za vilabu. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa Casemiro ametumika kwa muda mrefu sana na anahitaji sasa hivi ligi ambayo sio shindani kama ambavyo ilivyokuwepo ligi ya Uingereza.
Unaamini kwamba Casemiro ameisha?
Amechoka, sio kwamba ameisha, amechoka.
Naamini kwamba Manchester United inavyocheza sasa hivi, lakini pia mfumo ambao anajaribu kuutumia Erik ten Hag, sidhani kama unampa benefit Casemiro, kwa sababu Man United wanavyocheza eneo la midfield wako very exposed. Huwa anabaki na mtu mmoja ambaye kuna muda analazimika kutrack zaidi ya watu watatu ambao wanakuja kumshambulia, kwa sababu kuna muda anacheza na Fernandes pamoja na Eriksen ambao wote naturally watakuja kuja juu. Mtu ambaye anabaki katika eneo la holding huwa ni Casemiro.
Na ambao sio wazuri kwenye ukabaji pia.
Na Casemiro pamoja na Fernandes, lakini Bruno kuna muda anajitahidi, lakini yani sio sehemu ya game yake. Eriksen ndo hata ku sprint tu ya hapa akipoteza mali anatulia. Kwa hiyo nafikiri pia Casemiro sio kwamba ameisha kiasi hicho. Man United bado wanaweza wakawa na Casemiro, lakini wakajaribu kutafuta system ambayo itamfavor Casemiro kucheza. Lakini pia wamezungumzia swala la Ivan Ferguson.
One of the pure strikers sasa hivi kwenye league, one of the hottest. Sio Manchester United peke yake ambaye anamhitaji striker huyo, ni Northern Ireland, nafikiri taifa lake ni Northern Ireland, ambaye ameibuka kuwa gumzo. Ni quality, yani ni technical finisher, anajua goli lilipo, anajua kunusa mipira itaanguka wapi, anticipation yake ni one of the superb. Nafikiri kuwa ni swala la muda tu kumuona anaelekea vilabu vikubwa. Rasmus Højlund ameumia, mshambuliaji mmoja Rasmus Højlund ambaye yuko majeruhi mpaka sasa.
Wana washambuliaji wangapi sasa hivi United? Ambaye ni Højlund, Rashford,
So yule ni mshambuliaji wa pembeni.
lakini mara nyingi anatumika pia kama namba 9.
Rashford ametumika kama namba 9 msimu uliopita, ambaye sio mshambuliaji asilia.
Sawa. Kuna Anthony Martial pia. Kaja United kama mshambuliaji.
United,
Sababu kuanzia kipindi cha Louis van Gaal
hata Antony ni mshambuliaji. Son Heung-min ni mshambuliaji asilia,
So asilia.
lakini anachezeshwa kama, kwa sababu sio swala la kufunga, kuchezeshwa.
Na anafunga pia.
Yaani wewe ukicheza eneo la namba mshambuliaji haimaanishi kwamba wewe ni typical mshambuliaji. Manchester United mshambuliaji alisia pale alikuwa ni Mason Greenwood, alivyoondoka kaja Rasmus Højlund. Tangia alivyoondoka akina Van Persie. Sasa hivi huyu ndio yuko majeruhi United, ndio maana unaweza kuona wanahusishwa na wachezaji kama wakina Evan Ferguson, of which naamini ni good signing kama itafanyika, na
Kwa paundi milioni 100.
no doubt kama umeweza kutoa kwa Antony Sheikh,
Lakini kwa Antony pia aliambiwa hiyo hela haiendani na thamani ya mchezaji.
Anthony haiendani na kitu alichokuja kukiofa kweli, wewe unaona inaendana.
Haiendani.
United walipewa ile bei kwa sababu they were desperate kufanya hivyo, na Erik ten Hag alisema mimi nahitaji maboresho na upande wa kulia, of which na ndo unakuja kumzungumzia Sancho ambaye hataki kumuuza japokuwa hajacheza kwa muda mrefu.
Ambayo hataki
Kwa nafikiri United wanatakiwa kukaa vizuri na Sir Jim Ratcliffe ambaye inasemekana au inaonekana anataka kurudisha United katika glory days, na anasema mzigo upo. Yeye anamsikiza Ten Hag anataka nini, lakini katika kumsikiza anataka nini, wasisahau kwamba kuna FIFA Financial Fair Play
Yeah, exactly. Hapo sasa ndio kimbembe ambacho
kinaanzia.
Na Jadon Sancho sio kwamba hawataki kumuuza. Hawataki kumuuza kwa bei ya hasara. Je, kuna klabu ambayo inaweza ikapasuka sasa hivi?
Sasa jamani.
Sancho ukimweka sokoni sasa hivi 25, wakati wewe umetoa 75. 20 25.
Sasa si kawaida yao kupasuliwa kwanza.
Sasa ndio hivyo, ndio maana nikasema wanaposajili wasahau kuna FIFA Financial Fair Play.
Mama Juma mara ya mwisho kufanya biashara ya faida ni lini? Lini?
Alikuwa ni Daniel James, aliuzwa kwa 21 kama sikosei, tofauti na ile ya Ronaldo. Wengine wote wanaondokaga 5, 4, 6, paundi 6.
Kwenda
Wakati wewe umemnunua kwa paundi 70, 80.
Au Sancho nani Alex Sanchez kanunua kwa pesa nyingi kutoka Arsenal.
Sanchez kutoka United. Yani United
Yani Man U wenyewe kumuuza
Kumuuza.
kumuuza yeye mchezaji.
Yaani ndo nazungumzia Alex Sanchez wakati anatoka Arsenal kwenda United.
mchezaji wao.
Baada ya kutoka United kwenda Inter, wamemuuza pia kwa bei ya hasara.
Sisi tunataka bei ya faida United, yani biashara ambayo ya
Faida. Tunataka bei ya faida.
Faida huwa hawapati.
faida ya United ambayo kwa hivi miaka hivi karibuni ukitoa Cristiano Ronaldo ni kumuuza Daniel James kwenda Leeds United ambayo ilikuwa ni paundi 21.
Ya ngapi?
Faida ya pili inakuja nafikiri ni ya Pereira kama sikosei.
Ambayo ilikuwa
Pereira Fulham ilikuwa ni 11 kama sikosei.
Ambaye alitupwa kwa mikopo. Lakini angalia sehemu ambayo
Alitupwa kwa mikopo ya kutosha. Na nani inakuja Elanga kwenda Nottingham Forest aliuzwa kwa paundi 15. Paundi 15.
kwa ina maana mzigo hakuna maana, ila mzigo umetoka mwingi.
Yaani mzigo ndio maana nasema wanahitaji kubalance books, wanahitaji kuwa wanafanya wanahitaji mtu wa biashara ambaye anaweza kubalance books kama wa Madrid pamoja na Manchester City.
sawa bwana. Sisi tumemaliza hivi Sports Gear leo hii. Juma tunapataje kwenye mitandao?
Juma underscore Shaban 95.
Right.
ASAP underscore mo.
Sawa. PM pia utapata kwa PMTV TZ. Mimi napatikana kwa I am Just Julius PM. Website ni www.pmbet.co.tz.
www.pmbet.co.tz.
TZ.
Bwana, this is Friday. Tukutane Jumatatu.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.